Guys, welcome back again to my YouTube channel. Hope you're doing good. Thank you very much for subscribing to my channel. If you're new here, don't forget to hit that notification bell for you to be updated anytime Zulekha uploads a new content. Nawapenda tena sana for always supporting me by sharing that link with your friends, relatives and enemies. So guys, today I've decided to do something different. Kuna hii post nime come across, nilipata kwa simu yangu. It's a conversation between friends and I think ni madem. So huyu ametext ati sasa kuna boy fulani alinisaidia day ya admission. So Friday tuli na yeye, then tangu jana sijui ameniblock au najua kwa akili yake anasema vile ashanitumia, hajui pia mimi nimekuja na mission kwa hii shule. Wa? Then the friend akajibu, wa ni ule niliwaona na yeye akikubebea suitcase. Then the girl akajibu, eh, huyo. Sasa mi namtafuta tu kumshow aanze kumeza ARVs mapema. I was raped nikiwa class 8, huyo mtu akanipea AIDS. Mi pia lazima ni spread. Oh my God. Mi aki men, shida yenu kwa nini by the way? Hata sina shida na huyu dem. Shida yenu kwa nini? Juu ulini admit siku ya admission ukajua mimi ni fresher, ilikuwa lazima tulale na wewe. And by the way, sijui men mmenormalize kitu sana. Sleeping with so many ladies, you think you're superior. Unajiona, hey, wewe ndio ule msee. So kwa sababu umelala na Mary, umelala na Shiro, umelala na Ruth, umelala na nani. So you think, hey, wewe ni mwanaume tosha. Nani alisema hiyo kitu by the way ni wewe ni G, wewe ndio ule msee. Nani aliwaambia hivyo? How sure are you huyo dem amekuja kukutumia? I was thinking about that thing. Hadi nikauliza beshte yangu like, hey, nikuulize, juu nyinyi unasema huyu dem ni ho, huyu dem ni nini? Ukilala na madem wengi unajiona superior. Mbona mnalala nao wasichana by the way? Mkishapata mashida mnasema sijui oh nini, sijui nini. Na ni wewe mwenyewe ulijipeleka. Why don't you stick with one girl? Useme leo nalala na Ruth. Ruth ni dem yangu. Mdate, mfanye kenye mnataka kufanya. If things don't go well, mpart then uchukue dem mwingine. Muendelee venye unajisikia. So guys, I just decided to talk to a random guy. Atuambie by the way, why this? Sasa bwana huyo dem huyo boy, sasa nafikiria maybe ameachieve kenye alikuwa anataka kwa hiyo fresher. Na kumbe so anafaa kwenda hosi atafute ARVs na aanze kumeza. Just as simple as that. Na maybe huyo boy ni fourth year na kona girlfriend. Amedecide kucheat na fresher. Na fresher pia ni nani? Anataka kuspread hiyo ugonjwa venye inafaa. Oh man. Take care by the way. Nyinyi ndo mnaambianga mademu wa take care. But I think saizi pia madem tumefika point ya kuambia maboys wa take care kwa sababu world venye inaenda, this generation is very weird. So I've just decided to talk to a guy. Atuambie take yake kwa hii kitu ni nini? Mbona wamenormalize ni hivyo, like sleeping with so many ladies it's an achievement. Na hawajui pia unafikiri umelala na mimi so umeachieve kenye ulikuwa unataka, na pia mimi nimeachieve kenye nilikuwa nataka kukupea. So wacha tusikie opinions zake, atuambie take yake kwa hii conversation ni nini na mbona men wamenormalize hii story. So welcome.
Okay, thank you for giving me this opportunity.
Yeah.
Mi naitwa Odida, Odida the third.
Odida the Third.
Yeah, Odida the third.
Yeah. Welcome.
Thank you, thank you very much.
So kuna hii men mmenormalize hii story ya if you sleep with so many ladies you become superior. Like unajiona we ni G.
Si hivyo, unajua wanasemanga don't judge a book by its cover. Si kila msee ako hivyo.
Yeah.
But as according to me naweza sema most unakuwaga hivyo cause unaweza pata like kuna this guy mwenye like alikuwa loyal to one partner before, then aka heartbreakiwa, so akaamua it was this one ndo nilikuwa nimeamua ni yeye, lakini amua kunifanya hivyo, sioni nikipenda tena, unaona?
Yeah. So because you were heartbroken, utadecide kulala na so many ladies ufikire ni achievement.
Like yani like just doing revenge yani like.
Revenge, and I think ukifanya hiyo revenge ndo unajaribu kujiwe. Why don't you fikiria ulifikiria now this is the loyal girl unaendanisha na yeye poa.
Mm-hmm.
Then you part na yeye. Mbona usitafute mwingine mwenye unafikiria mtakuwa loyal na yeye, then you do your things na yeye, than sleeping with so many ladies then you end up unaanza kumeza ARVs, unapata kaswende, unapata nini?
Mm.
Okay, mimi naweza kuambia si kila mtu kwa hivyo, lakini according to me vile nimekuambia, maybe this was the perspective of this guy.
Yeah.
Like alivunjwa kwingine, so like anataka kuifanya to all ladies, eh? So imeweka situation kama ile ya Samson na Delilah, yani nikaa making revenge, yani ana like akipata this lady anaona, oh, committed, okay, najua tutafanya hivi na hivi, yes, lakini itafika time pia point maybe anaweza nifanyia kama kuna mwingine alinifanyia, wacha nimvunje before anivunje tena next afanye fanye hivyo.
Yeah.
Lakini okay, this guy, I'm sorry for this guy to be honest, but according to me naona hata kama umeamua unafanya stuff ka hiyo, you should not go to any girl, random girl unprotected.
Yeah.
Kuna these CDs na pia kuna, yeah, there's many way to protect yourself from getting contracting nini HIV and AIDS.
Yeah.
And first, meaning advice before like you go with someone to bed, share bed na blanket, opposite sex and have these pleasures of yours, it's advisable you know the status of her and the lady knows yours. No, you guys can do this. You know, because first of all haujui background yake, haujui kama like ni kitu alipewa ama ni kitu amezaliwa nayo kwa familia.
Yeah.
So you just use unafaa use protection. Na kama wewe umeamua, maybe unaweza pata hata wewe mwenye like alienda kwa fresher, unaweza pata maybe hata yako nayo, si hata ni kitu geni kwake, unaona? Lakini ukiona kama yes, this guy alienda huko na mentality nda kuonyesha huyu fresher mimi ni mfiti, nimemsaidia kumadmit, then we go fuck, anaenda like anaenda naye, then they have this thingy, they have sex unprotected. Maybe pia yeye mission yake ilikuwa kaa udem, unaona?
So unasema inaweza kuwa,
Maybe inaweza kuwa hata yeye pia alipata kwingine, so like amepata ufresha, anataka ufresha pia azidi kuispread na ufresha, maybe hadi wamepatana, unaweza pata, ha?
yeah. So unaweza sema ni sick, sick partners.
Yeah, maybe ni sick partners, cause hata wewe tu na akili yako timamu, you are a guy, si ndio? Then fresher ametoka tu from nowhere, umeona kofiti nini, figa imeweza namba 8, wewe umeenda tu hapo acha kuchore saba, lakini umeenda hapo bila kondiko. How? Haujui fresher ametoka wapi, then umeenda tu huko bila CD, raw, umehit raw.
Alafu unajua men menormalize tu hii kitu pia sana juu ikishafika kwanza September wanasema gani mega intake.
Ha?
So we're in September na mafresha wanaleta shule.
Ah,
So nyinyi mnajua mafresha wenye wametoka high school wale sasa ndio mali safi.
aha.
Nyinyi hamtakagi kwamba so mmeachana na mafourth mnakimbilia mafresha.
Hawezi tight.
Who told you by this sound ndio vitu fresh?
Okay, unaona to other men's perspective wanachukua like ni kama like having sex with this girl, this one, another one and another one, like wanaichukua kama ornaments, kama trophies yani.
Yeah. Ni trophy.
Yeah, anaambia msee, eh, unaonaje ule fresha nishamchota, ule nishambeba nini. So like hakuna kitu anaweza niambia, yani wanaichukua kama like achievement, trophy, lakini not okay, like niseme watu wako same, watu wako same.
Yeah.
Hata unaweza pata maybe kuna boy pia ako hivyo ametegea, like anangojea like mafresha waingie, then aanze kumake selection, hunting and gathering yani. Lakini ni mtu ako na akili, ataenda huko, lakini hataenda ati bure, ataenda maybe amejipanga, ako na CD na maybe ni kama ni wale hit and run, ataenda hapo apige na aishie. Na kama mwingine amepanga, okay, fresha anakuja, mimi nataka kusaka msendaka naye, taspend naye na nikue loyal kwake na ni make sure boundaries, akuwe na boundaries, like akae na yeye amchunge na pia make sure asi fuck up huku nje, unaona? So tuseme like there are three type of people hapa hivi kwa these guys wenye like umesema ati huwa alikuwa ameenda amedishi udem, akaona okay, nimemtumia sasa, wacha ni block, wacha kinitafuta pate ni block. Mimi sikuwa na shughuli na ilikuwa tu hit and run.
Yeah.
Yeah, unaona? Na jui maybe tuseme hata yeye hakuwa na, lakini ndio sasa amesha contract, anatafuta ambio aanze kumeza dawa ama aende VCT apime aconfirm, unaona?
Yeah, sure. Yeah.
So according to me kuna watu watatu. Kuna wale ameforce amesema nataka kuchukua msichana, okay, maybe nimekuwa na dem fulani lakini amenicheza, amenicheza, nataka kumtema, nitafute mtu mwenyewe nikae na yeye, nijue status yake, nijue tabia yake, vile yuko, background yake, nione kama nitasettle na yeye na tujue nini itafanyika mbeleni. Lakini kuna huyu ameweka, wacha fresha kuje, mimi ni mdishi, nichukue beshte yake ni mdishi, hivyo hivyo, kaende kaende chain, unaona? Na kuna mwingine amesema okay.
Okay, mimi nataka hao fresher wakuje and kazi yangu itakuwa tu kwenda huko like na kondiko, I hit and go, hit and go. Na kuna yule amesema mimi hii kitu kama niko nayo lazima pia nipatiane, acha nende nikapige roho, nipige roho, nipige roho. Unaona, those three type of people.
And do you think sleeping with those many girls ni achievement?
Kila mtu ako na different opinion, lakini mimi according to my opinion siwezi sema ni fiti because health wise it's not nini, it's not advisable. It's really not advisable because hapa ndo mali seme maybe so seme kama wewe ndo like familia yako imekutegemea wewe, wamekuleta wamekupeleka pale kampo, wamekutegemea, wamesema wacha huyu tupeleke huyu, at least yeye anaweza kuwa top, akuwe breadwinner, yeye ndo hapana. Alafu imagine umeenda pale uni ama kampo, alafu umeanza kufuck up. Sema umeenda huko like your status kwenyu kila mtu ako fiti, like hata wewe unajua status yako iko fiti, then umeenda huko umeanza kufuck up, umeanza have raw sex and stuff, then una end up umepata HIV and AIDS, uko positive, umepatiwa ukedi msee.
Mm.
Sa like home maybe watajua, lakini with the time watajua.
Yeah.
Seme maybe ushapatiwa hii, umepata hii stuff, umepata hii stuff, then like si utaanza obvious, tuseme maybe kama wewe si ule msee uko na roho ngumu, wewe ni ule msee roho ndogo, uta give up yani, au utaenda hadi kuchukua hizo mapills uanze kumeza and stuff. So utaanza kusema okay, wacha tu kama mbaya mbaya, na with the time utaanza kama si unajua tulifundishwa primary, kuna hizo ma stages, kuna hiyo ya kwanza nini, and then mwisho full blown, then una dedi, unazikwa na yeah. So according to me, mi naona health wise it's not good. Mi ninge advise wanaume jo, kama uko huko nje and you have a girlfriend, umeona ako loyal, tabia ndio hizo zimekubamba, background iko sawa, na hata kama background iko sawa nini, but unajua tabia zake ni fiti and ni mtu unaona mnaweza pelekana, ni mtu anakupush na ni mtu pia anakupatia motisha, ni mtu pia ako yani si close minded, ni mtu ako open minded.
Yeah.
Jo, stay na yeye, jua kesho ni hivi, kesho kutwa ni hivi, make plans, na mkijaliwa hata in future mnaweza kuwa power couples hapa hivi, yeah.
Sure, thank you very much. So guys, mmesikia opinion ya Odida. Sleeping with so many girls si achievement kwake by the way. Hope kila men uko hivyo nje hivyo ndio mind yako ukuwa sleeping with so many girls si trophy. Mkuwe wa lol by the way. Huku nje ni kubai generation yetu, oh my God. It's very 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 weird. Pia niambie kwa comment section, do you think sleeping with so many girls is an achievement to you? Hiyo ni trophy. Do you think unakuwa superior, wewe unakuwa ni wewe ndio ule G? Pia mademu we boy utafikiria like juu umehit hiyo dem na umerun like umepata kenye ulikuwa unataka na pia huyo dem amekupea kenye alikuwa anataka. So guys, huko nje mtake care very much. Mi by the way story imenishangaza. Oh, I didn't know hivyo ndio kunaenda. Nyi mnafikiria mafresha wamekuja wameenda kuangalia, my friend, wamekuja kuangalia venye inafaa. Hii mega intake ya September, my friend, take care. Take care kabisa kwa sababu we don't wanna lose you kwa sababu the rate yenye mayouth wanakufa, hatuwezi taka kusikia oh umekufa juu huku umeza ARVs na huku unajua you thought maybe your fresher amekuja ako poa, kumbe my friend hayuko poa. So guys, mwache kunormalize ati sleeping with so many girls ni wewe unakuwa G, unakuwa wewe ndio ile hero. Like no, no, no. So niambie kwa comment section, what do you think if sleeping with so many ladies unakuwa superior? Na pia hiyo mnafikiria mafresha wamekuja na mind poa, wako fiti, kumbe wamekuja kuwaletea ile kitu. So guys, thank you very much for watching me. Till we meet at the next video. Bye bye.